Maandamano 7 yaliyotikisa Afrika. Afrika ni bara lenye sauti kubwa, hata pale watu wake wanaponyamazishwa. Katika kila kona, maandamano yamekuwa njia ya kusema tunaumia, tunahitaji haki. Wanafunzi, wakulima, vijana, wanawake wamesimama mitaani si kwa sababu ya vurugu, bali kwa sababu walitaka kusikika. Makala hii ni safari fupi ya kukumbuka matukio 7 ya maandamano ya kihistoria yaliyoitikisa bara la Afrika, ambapo watu wa kawaida waligeuka mashujaa wa mabadiliko. Maandamano ya kwanza ni maasi ya Soweto ya Afrika ya Kusini ya mwaka 1976.
Now stop! Stop right there. This is an illegal gathering. I'm giving you 3 minutes to disperse. Go home.
Katika historia ya Afrika, Juni 16 ya mwaka 1976 iliacha alama ya damu na ujasiri isiyofutika kwenye mitaa ya Soweto, mji uliokuwa makazi ya watu weusi waliotengwa kwa misingi ya kibaguzi nchini Afrika ya Kusini. Maandamano haya yalianzishwa na wanafunzi wa shule ya sekondari wakiongozwa na harakati za ndani za vyama vya wanafunzi kama South African Students Movement SASM, wakipinga agizo la serikali ya makaburu lililowalazimisha kutumia lugha ya Kiafrikana Afrikaans kama lugha ya kufundishia katika shule za watu weusi. Agizo hilo lilionekana kuwa ni hatua ya kudhalilisha na kuendeleza mfumo wa apartheid, kwani lugha hiyo ilihusishwa moja kwa moja na wakandamizaji wao. Wanafunzi waliona hatua hiyo kama si tu mashambulizi ya kiutamaduni bali pia ya kielimu, yaani kunyimwa haki ya kujifunza kwa lugha wanayoielewa vyema. Siku hiyo ya Juni 16, zaidi ya wanafunzi 20,000 walikusanyika kwa maandamano ya amani wakiwa wamevalia sare za shule na baadhi wakibeba mabango ya kupinga Afrikaans. Waliimba nyimbo za mapambano na kuandamana wakielekea ofisi za serikali, lakini maandamano hayakufika mbali. Polisi na serikali ya kibaguzi waliwavizia na kuwakabili kwa mabomu ya machozi na risasi za moto. Machafuko hayo yaligeuka kuwa maafa. Katika mtafaruku huo, mtoto mdogo wa miaka 13, Hector Pieterson, alipigwa risasi na kuuawa. Picha yake akiwa amebebwa na mwanafunzi mwenzake huku dada yake akilia kwa majonzi ilisambaa duniani kote. Tukio hilo lilichochea hasira za kimataifa dhidi ya utawala wa kibaguzi wa Afrika ya Kusini. Licha ya matumizi makubwa ya nguvu na ukatili kutoka kwa polisi, wanafunzi waliendelea kuandamana kwa siku na wiki kadhaa, huku kukiwa na mashambulizi zaidi dhidi yao. Serikali ilikabiliana na hali hiyo kwa kufunga shule, kukamata waandamanaji na hata kuwatesa au kuwafungia bila kesi. Baadhi ya wanafunzi waliuawa na wengine walikimbilia uhamishoni. Takwimu rasmi za serikali zilisema watu 176 waliuawa, lakini mashirika huru ya haki za binadamu yalikadiria kuwa idadi hiyo ilikuwa kubwa zaidi, huenda ilifikia watu 700. Maelfu ya wengine walijeruhiwa, shule zikavurugika na maisha ya familia nyingi yakayumba kwa huzuni na hofu. Hata hivyo, maandamano haya yalizaa matunda makubwa ya kihistoria. Pamoja na kwamba hakuiondoa serikali ya apartheid siku hiyo hiyo, yaliipa dunia picha halisi ya ukatili wa mfumo huo. Jumuiya ya kimataifa ilianza kuiwekea Afrika Kusini vikwazo, kukemea waziwazi ubaguzi huo na kusaidia harakati za ukombozi kwa njia mbalimbali. Kwa upande wa ndani, yalimchochea kiongozi kama Nelson Mandela aliyekuwa gerezani wakati huo na kuchochea kizazi kipya cha wapambanaji. Kila ifikapo Juni 16 ya kila mwaka nchini Afrika ya Kusini huadhimishwa kama siku ya vijana, yani Youth Day, heshima kwa wale waliopoteza maisha yao wakisimama kidete kwa elimu, haki na utu wao. Maasi ya Soweto yamebaki kuwa alama ya nguvu ya vijana, kwamba hata silaha kali haziwezi kuzima sauti ya umma unaodai haki ya dhati. Maandamano ya pili ni vuguvugu la ukombozi la Angola na Msumbiji ya mwaka 1960 mpaka mwaka 1970. Katika miaka 1960, Mataifa mengi ya Afrika yalikuwa tayari yameanza kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya ukoloni. Hata hivyo, nchi mbili za Angola na Msumbiji zilikuwa bado chini ya utawala wa Ureno, moja ya dola ngumu zaidi ya kikoloni barani Afrika. Katika mazingira hayo ya ukandamizaji wa kisiasa, kijamii na kiuchumi, wananchi wa mataifa haya walichoka na hatimaye wakaamua kupaza sauti kwa maandamano, migomo na harakati za wazi. Vuguvugu la ukombozi nchini Angola lilipewa uhai na vuguvugu la MPLA lililoongozwa na Agostinho Neto, huku nchini Msumbiji Frelimo chini ya Eduardo Mondlane na baadaye Samora Machel likiongoza mapambano. Harakati hizo ziliungwa mkono na wanaharakati wa ndani, wakulima, wanafunzi na baadhi ya askari waliotoroka jeshi la kikoloni. Wananchi walikuwa wamechoshwa na utumwa wa kisasa, kazi ngumu zisizo na ajira, unyonyaji wa ardhi na kunyimwa haki za msingi kama elimu na huduma za afya. Walipodai mabadiliko kwa njia ya amani, walikumbana na risasi, mateso na mashambulizi kutoka kwa jeshi la Ureno. Serikali ya kikoloni ilitumia nguvu kubwa kufunga wanaharakati, kuua waandamanaji na kubomoa vijiji vinavyoshukiwa kuwa na wapigania uhuru. Hatimaye, kutokana na ukandamizaji huo, maandamano yakageuka kuwa vita vya wazi. Hapo ndipo makundi ya wapiganaji wa msituni yakazaliwa. Vita vya msituni vilidumu kwa zaidi ya muongo mmoja, vikiambatana na machungu makubwa, vifo vya maelfu, uharibifu wa miundombinu na mamilioni ya wakimbizi waliokimbia mapigano. Hata hivyo, kufikia mwaka 1975, Angola na Msumbiji zilifanikiwa kujikomboa. Uhuru huo ulikuwa ushindi wa damu na jasho kwa bara la Afrika. Harakati hizi zilikuwa alama ya matumaini kwamba ukoloni unaweza kushindwa hata kwa dola ngumu kama Ureno. Leo hii viongozi waliotangulia kwenye vuguvugu hilo wanaheshimiwa kama mashujaa wa uhuru wa bara zima. Maandamano ya tatu ni Jasmine Revolution ya nchini Tunisia mwaka 2010 mpaka mwaka 2011. Mapema Disemba 17 ya mwaka 2010 nchini Tunisia, kijana muuza mboga Mohamed Bouazizi alichoma mwili wake mbele ya ofisi ya serikali baada ya kukataliwa na kuonewa na polisi. Tukio hilo lilikuwa kama kishindo kilichopasua ukimya wa mateso ya miaka mingi, ukosefu wa ajira, rushwa na dhulma ya utawala wa Rais Zine El Abidine Ben Ali. Mwanzo wa maandamano ulikuwa kawaida tu, wananchi wachache wakikusanyika kulaani tukio la Bouazizi, lakini kwa haraka moto wa hasira uliwaka kote nchini. Wananchi wa kawaida, hasa vijana, waliongoza maandamano yaliyoshirikisha vyama vya wafanyakazi, wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu. Wote walidai mabadiliko ya kweli, utawala bora, haki za binadamu na fursa za maisha bora. Serikali ya Ben Ali ilijibu maandamano hayo kwa kutumia polisi na vikosi vya usalama waliotumia mabomu ya machozi, risasi za moto na vitisho. Takribani watu 337 walifariki na zaidi ya watu 2000 walijeruhiwa. Lakini badala ya kusambaratisha maandamano, ukandamizaji huo uliwasha hasira zaidi. Ndani ya wiki chache, shinikizo la umma liliushinda mfumo wa mabavu. Januari 14 ya mwaka 2011, Rais Ben Ali alikimbia nchi akitorokea nchini Saudi Arabia. Ushindi huo uliibua hamasa mpya. Ulimwengu wa Kiarabu ulikatishwa katika nchi ya Tunisia. Maandamano haya yalizaa kile kilichoitwa Arab Spring, vuguvugu la mapinduzi lililobadili siasa za Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati. Kwa Tunisia, ingawa changamoto bado zilikuwepo, mapinduzi haya yalifungua ukurasa mpya wa demokrasia. Bouazizi aligeuka kuwa ishara ya kimataifa ya upinzani wa raia dhidi ya ukandamizaji. Maandamano ya nne ni maandamano ya Misri ya Januari 25 ya mwaka 2011.
Januari 25 mwaka 2011, maelfu ya wananchi wa Misri walimiminika katika uwanja wa Tahrir Square katikati ya jiji la Cairo wakidai mabadiliko. Walikuwa wamechoshwa na miaka 30 ya utawala wa Rais Hosni Mubarak uliotawaliwa na ukandamizaji, rushwa, ukosefu wa ajira na uhaba wa uhuru wa kisiasa. Vuguvugu hili liliibuliwa na wanaharakati wa mitandao ya kijamii kama April 6 Movement pamoja na mashirika ya haki za binadamu na wanasiasa wa upinzani. Uwanja wa Tahrir ukageuka kuwa kiini cha matumaini, mapambano na ujasiri. Serikali ilijibu maandamano kwa kutumia polisi wa kutuliza ghasia, risasi za moto, mabomu ya machozi na kujaribu kufunga mawasiliano ya internet na simu. Licha ya hayo, maandamano yalizidi kuwa makubwa kila siku. Takribani watu 846 walipoteza maisha na maelfu kujeruhiwa. Baada ya siku 18 mfululizo wa maandamano, Februari 11, Mubarak alilazimika kujiuzulu na mamlaka yakakabidhiwa kwa baraza la kijeshi. Wananchi walisherehekea kwa shangwe wakiamini kuwa walikuwa wameandika historia mpya. Ingawa baadaye Misri ilikumbana na misukosuko ya kisiasa na utawala wa kijeshi, maandamano ya Januari 25 yalibaki kuwa ishara ya nguvu ya umma na wito wa kweli wa demokrasia katika nchi ya kaskazini mwa Afrika. Maandamano ya tano ni maandamano ya kumng'oa Omar al-Bashir kutokea nchini Sudani ya mwaka 2018 mpaka 2019. Mwishoni mwa mwaka 2018, bei ya mikate na mafuta ilipanda nchini Sudani. Kilichoanza kama malalamiko ya kiuchumi kiligeuka kuwa harakati za kuipindua serikali ya Rais Omar al-Bashir aliyekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 30. Maandamano yaliongozwa na chama cha wataalamu wa Sudan SPA, kundi la wataalamu wa taaluma mbalimbali walioungana kuratibu maandamano ya amani. Pamoja nao walikuwepo wanawake, wanafunzi, waandishi wa habari na vikundi vya kiraia. Hili halikuwa tena jambo la njaa pekee, bali kilio cha muda mrefu kuhusu ukandamizaji, ufisadi na ubabe wa kisiasa. Serikali ilijibu kwa risasi, mabomu ya machozi na mateso ya wazi. Zaidi ya watu 100 waliuawa katika tukio la Juni 3 ya mwaka 2019 wakati wa mauaji ya waandamanaji waliokuwa wamepiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi. Hata hivyo, presha ya umma haikuzimika. Aprili 11, 2019, jeshi lilimng'oa Bashir madarakani. Makubaliano yalifikiwa kati ya jeshi na raia kuunda serikali ya mpito. Maandamano haya yalionyesha kuwa hata utawala wa muda mrefu unaweza kuangushwa na mshikamano wa wananchi. Ingawa changamoto bado zipo Sudani, maandamano haya yaliibua kizazi kipya cha raia jasiri, hasa wanawake na vijana waliodai demokrasia kwa moyo wa kweli. Maandamano ya sita ni maandamano ya Fees Must Fall ya Afrika ya Kusini ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2016. Mnamo mwaka 2015, wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Afrika ya Kusini walilipuka kwa hasira walipotangaziwa kuwa ada za masomo zitapanda, wakiwasilisha sauti ya mamilioni ya wanaotoka familia maskini. Walikusanyika katika maandamano yaliyopata jina la Fees Must Fall, yaani ada lazima ipunguzwe. Harakati hizi zilianza katika chuo kikuu cha Witwatersrand kisha kuenea kwa kasi kote nchini. Wanaharakati wa wanafunzi walioongoza maandamano wakipinga ubaguzi wa kiuchumi ulioonekana bado upo hata baada ya mwisho wa apartheid. Wanafunzi waliendesha migomo, vizuizi vya barabara, maandamano ya wazi na hotuba za hadhara. Serikali na vyuo vilijibu kwa kutumia polisi waliokuwa na magari ya maji, risasi za mpira na mabomu ya machozi. Wanafunzi wengi walikamatwa na wengine kujeruhiwa. Licha ya hayo, Maandamano haya yalileta mabadiliko. Serikali ilitangaza kusitisha ongezeko la ada kwa mwaka uliofuata na kuongeza ruzuku kwa wanafunzi maskini kupitia mpango wa NSFAS. Isitoshe, mjadala kuhusu elimu bure ulianza kuchukuliwa kwa uzito serikalini. Fees Must Fall ilithibitisha kuwa sauti ya vijana ina nguvu na inaweza kushinikiza serikali kusikia kilio cha walalahoi. Maandamano ya saba ni maandamano ya kupinga mswada wa fedha nchini Kenya ya mwaka 2024. Juni 2024, historia mpya iliandikwa Kenya wakati wa kundi la vijana waliobatizwa kwa jina la Gen Z walipoamua kusema hapana kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopendekeza kuongeza kodi nyingi kwa wananchi. Kwa kutumia mtandao wa kijamii kama X, zamani Twitter, TikTok na Instagram, vijana waliratibu maandamano yaliyopewa majina kama Reject Finance Bill na Occupy Parliament. Tofauti na maandamano ya awali, vuguvugu hili halikuwa la vyama vya siasa, bali la raia wa kawaida wakiongozwa na wanaharakati vijana kama Njeri Migwi, Hanifa Adan na Boniface Mwangi. Miongoni mwao walikuwemo pia wasanii, wanablogu, wanasheria na wanafunzi. Lengo kuu lilikuwa kuikataa serikali iliyodaiwa kupitisha mizigo ya kiuchumi kwa maskini, huku viongozi wakijilimbikizia marupurupu. Serikali ilijibu maandamano kwa polisi kwa kutumia maji ya kuwasha, mabomu ya machozi na risasi za moto. Takriban watu 36 walifariki huku mamia wakijeruhiwa na zaidi ya watu 300 walikamatwa. Hata hivyo, maandamano haya yaliishia kwa ushindi mkubwa kwa raia. Rais William Ruto alitangaza kuondoa vipengele vya mswada huo na hatimaye kuufuta kabisa. Zaidi ya hayo, maandamano haya yaliibua kizazi kipya cha wananchi wanaojua haki zao na wenye uwezo wa kushinikiza mabadiliko kwa njia ya kidigitali. Kila hatua ya waandamanaji ni neno lisilosemwa kwa sauti, lakini linasikika kwa nguvu. Maandamano haya yameleta majonzi, lakini pia matumaini. Yameondoa viongozi, yamebadilisha sera na zaidi ya yote yameamsha mioyo iliyokuwa imelala. Afrika inaendelea kusimama, na kadri raia wake wanavyozidi kuamini kwenye sauti yao, ndivyo mustakabali wake unavyozidi kung'aa. Mimi ni Samson Bahati.